Yes, bana, kutokana na vita kubwa ya maneno ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ikiwahusisha watumishi wa Mungu ama waimbaji wa nyimbo za Injili kurushiana maneno mabaya. Sasa watu wengi wamemshangaa Dr. Ipyana ama wamemtafsiri vibaya kukaa kuanza kurushiana maneno na kuto kutumia hekima ya kufata ama kuwafata watumishi wale ambao alikuwa anawatumia huo ujumbe na kuongea nao. Sasa watu wanasema kwamba Dr. Ipyana bwana nini kilimfanya asiwafate wakiwa kama ni watumishi wa Mungu ambao watu wengi tunawatazama kama vioo ama vioo vya kijamii ama kioo cha jamii. Sasa kuna hii posti tata ambayo Dr. Ipyana alikuwa ameposti na kuandika hivi: dongo hilo, the fact that wimbo wako una trendi kwa mtandao na bado unaishi maisha ya uasherati na uzinzi haimaanishi umepata kibali kwa Bwana. Hata kwa kambi ingine wanatrendisha tu, ujue umepewa kiki na devil tu na anakusponsa kwa mishe zako hapo mbeleni. The fact that wimbo wako una trend kwa mtandao na bado unaishi maisha ya uasherati na uzinzi haimaanishi umepata kibali kwa Bwana. Sasa hili dongo Ipyana alikuwa analituma kwa, inasemekana kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ama kwa waimbaji fulani wa nyimbo za Injili ambayo inasemekana ni kama hawapo katika maelewano mazuri. Sasa watu bwana wamekuja kusema kwamba kwa nini usingenyamaza ama kuwafata na kuongea nao kuliko kuanza kuposti hivi. Mtumishi vipi bwana, mbona tulikuwa tunakupenda sana na tunaona wewe ni mstaarabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukitazama katika hii nani posti bwana, Dr. Ipyana alikuwa ameziba comment za watu kwamba watu wasicomment. Alikuja kuziba baadaye, lakini ndio hivyo bwana. Ukipita katika mitandao ya kijamii sehemu nyingine ukiona hii posti ama watu wengi wanakiongelea kile kitu ambacho amekifanya Dr. Ipyana na kusema angetumia hekima zaidi kuwafuata na kuongea nao, lakini ndio hivyo bwana, hatuna cha kusema.